Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kipindi cha mwaka mmoja tu Waislamu waliweza kujenga shule ya sekondari hii ambayo leo tunaizungumza. Na sisi ndio tuliowafuata wafadhili wengi wa Mwanza kuwaomba msaada wa kuijenga shule ya kwanza ya Waislamu ambayo inaitwa Thaqaafa Secondary School. Miongoni mwa wafadhili wakuu ambao waliotusaidia katika ujenzi wa shule hii ya Waislamu walioko hai hivi sasa ni Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Wakati ule alikuwa sio mbunge, lakini kwa sasa ni mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Hussein Gulamali, wakati ule alikuwa mfanyabiashara tu wa kawaida na sasa ni mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Tunaye Bwana Alhaji Ramzan Dubai Bazar maarufu pale Mwanza, mfanyabiashara. Tunaye mfanyabiashara maarufu Bwana Zulfikar Nanji, huyu ni mmiliki wa kampuni ya Mwanza Huduma. Tunaye Bwana Alhaji Musa Maguha ambaye naye alikuwa katika wafadhili wakuu waliosaidia katika ujenzi wa shule hii. Hawa wapo hai na wanaweza kutoa uthibitisho kwamba shule hii ni mali ya Waislamu na si mali ya bodi. Ukweli huu unaweza ukapatikana. Hili lililotokea ni tatizo moja tu, ni tatizo moja kati ya matatizo mengi sana ya uongozi wa shule hii, ikiwa na mwandamizi wake mkuu ambaye ni meneja wa shule hiyo. Tumekuwa na mgogoro sisi kama waasisi wa shule, tumekuwa na mgogoro wa ndani kwa ndani kwa muda wa miaka 20 iliyopita, lakini mpaka kufikia kuweka maandishi leo tuna miaka 11. Kwa hiyo mgogoro huu haujaanza leo wala mwezi jana wala katika kipindi hiki cha matokeo ya darasa la 12 form 4. Na nyaraka zinathibitisha, zipo kuonyesha kwamba mgogoro ulikuwepo. Tatizo kubwa ambalo sisi tulikuwa tumesimamia ni kwamba tulikuwa tunataka uongozi kwanza usimamie uendeshaji wa taasisi kwa mujibu wa katiba. Pili, waondokane na mipango ya udanganyifu na wizi ambao ulikuwa umekwisha anza kudhihiri katika taasisi hii. Na yote haya si majungu, bali yamo katika ripoti mbalimbali ambazo tumezifikisha serikalini toka mwaka 2020. Toka mwaka 2020 tumefikisha haya ambayo leo tunayasema. Tumepata fursa hii kwa sababu Mheshimiwa Waziri kishaona kwamba katika shule hii kuna tatizo kubwa la udanganyifu. Udanganyifu huu tumekuwa tukiuripoti kwa ushahidi. Haya si majungu, kwa ushahidi mbalimbali. Kung'ang'ania kwetu kuutaka uongozi wa taasisi kufuata katiba, kuwa wa kweli kwa Waislamu waliojenga shule hiyo, ndiko kumetufanya sisi kama waasisi kuondolewa kinyemela katika shule hiyo. Mimi na mwenzangu Bwana Abdallah Amin tumeondolewa katika uongozi kwa njia zisizo za kisheria, wala katiba ya taasisi haikufuatwa. Na yote haya tumeyafahamisha au tumeifahamisha RITA katika nyaraka hizi tulizonazo hapa. Badala yetu sisi viongozi wa asisi wamewekwa katika nafasi za uongozi kama wadhamini na kama wenye mali watoto wa meneja, watoto ambao walisoma shule hiyo hiyo ambayo imejengwa na Waislamu, wakasomeshwa hapo hapo katika shule hiyo hiyo, eti sasa wamekuwa ndio wenye mali. Ni jambo la kushangaza sana na kusikitisha. Tunawasikitikia sana Waislamu kwa sababu kama nilivyosema awali, mimi ndiye niliyewaomba Waislamu walete shilingi 250 kila wanapokuja kusali swala ya Ijumaa, na walifanya hivyo. Kwa hiyo kwa muda wote huu Hawana wanachojua. Miaka zaidi ya 29 Waislamu wa msikiti wa Ijumaa Mwanza na Waislamu wa Mwanza kwa jumla hawafahamu chochote juu ya yale ambayo yanatendeka katika shule hiyo walioijenga kwa nguvu zao na mali zao. Kwa hakika, mbali ya kilichogundulika na Wizara ya Elimu, serikali tunaomba ifahamu leo hadharani kuwa viongozi waandamizi wa shule hii ni wabadhirifu wa fedha, ni wizi wa fedha ambao tayari umekwisha gundulika na ripoti zake tumekwisha zifikisha serikalini. Viongozi hao waandamizi ni wakwepa kodi za serikali kwa ushahidi, wala si kwa majungu. Viongozi hao waandamizi ni watakatishaji wa fedha za ndani na nje ya nchi, fedha za nje na fedha za ndani ya nchi, kwa ushahidi. Viongozi hao waandamizi tunawatuhumu kwa wizi wa mali za msikiti wa Ijumaa ulioijenga shule hiyo. Tutakuja kueleza hapa mbele kidogo. Tunaomba tutoe tahadhari. Matatizo haya pamoja na kuwa tuliyafikisha serikalini kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, tunamuomba Mheshimiwa Waziri asipofuatilia, Mheshimiwa Waziri Adolf Mkenda asipofuatilia maelekezo yake aliyoyatoa, watu hawa hawakamatiki. Watu hawa tunasema hawakamatiki. Tusingelifika hapa kwa hatua hii tulionayo ya hali ya mparaganyiko huu na uovu ambao unafanyika, kama RITA wangelisimamia sheria ya usajili wa taasisi chini ya sheria Cap 318 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kama ingesimamiwa vizuri, RITA wangelisimamia vizuri kwa ushahidi wa nyaraka tulizokwisha wafikisha RITA, leo tusingelikuwa katika janga hili ambalo ni aibu kwa mji wa Mwanza au kwa mkoa wa Mwanza. Tokea mwaka 2020 tumepeleka tuhuma zote hizo RITA pamoja na ushahidi, lakini watu hawa kama tulivyosema ni watu ambao hawakamatiki na inaonekana kana kwamba wako juu ya sheria. Taasisi hii ya Thaqaafa leo hii inadaiwa na msikiti wa Ijumaa. Taasisi ya Thaqaafa ambayo imekutwa na matatizo haya inadaiwa na msikiti wa Ijumaa kwa zaidi ya shilingi milioni 100 kama pango. Thaqaafa wanapanga katika majengo ya msikiti wa Ijumaa, wanadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100, lakini licha ya kuifahamisha RITA, yote haya hayajachukuliwa hatua, na sisi tunasema inaonekana hawa watu hawakamatiki. Tumekwisha fika kwa mufti si chini ya mara tatu. Tumefika kwa mufti si chini ya mara tatu. Analifahamu sana hili jambo. Sisi muda wote huu toka 2000 tulikuwa tukichukua njia nzuri na za kiutaratibu, tusiwe watu wa kukurupuka. Kwa hiyo tumekwenda hatua kutoka kwenye mkoa tukaja kitaifa, tukafika mpaka kwa mufti. Mufti anajua tatizo lililopo msikiti wa Ijumaa na katika taasisi hiyo ya Thaqaafa, na mufti anaelewa kwamba shule ya Thaqaafa imejengwa kwenye kiwanja cha BAKWATA. Anaelewa hilo, kiwanja ambacho kilikuwa ni cha East African Muslim Welfare Society, kilitolewa na kampuni ya muhindi mmoja ikiitwa Nyanza Cotton mwaka 1957. Alitoa viwanja vitatu, kiwanja kimoja akawapa Waislamu, kiwanja kimoja akawapa Wakatoliki, kiwanja kimoja akawapa serikali. Cha serikali ndiyo kipo chuo cha maliasili, Wakatoliki wakapewa pale Nyakahoja, sisi tukapewa pale Mbugani. Viwanja vitatu, ekari 27 katikati ya mji wa Mwanza. BAKWATA wakarithi mali hiyo kutoka East African Muslim Welfare Society. Sisi kama vijana wakati ule, leo mimi mzee, miaka 30 na 35 iliyopita, kama vijana tukaona tutoe nguvu zetu kusaidia umma wa Kiislamu, tukaamua kuingia katika uwanja wa Waislamu kutumia matofali ya Waislamu Kujenga shule. Kwa hiyo mufti anajua ripoti ya taasisi ya Thaqaafa inaelezea historia, iko humu ndani, inaelezea hii hapa, inaelezea historia ya shule ilipoanza, ilianzia wapi, yote imo humu ndani. Kwa hiyo huu ni uthibitisho ulio wazi. Wenyewe wanasema hii ni mali ya Waislamu wenyewe. Sasa leo watu 10 kwa sababu ya karatasi moja ya tasjila kujifanya wao ndio wenye mali, hili ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Hii ni haki ya Waislamu. Pamoja na kwamba ni haki ya Waislamu, tunasema tunakubaliana na maamuzi ya serikali iifutie usajili taasisi hii ya elimu ili tukae sawa sawa.